Moja kwa moja kutoka St Petersburg, hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa. Jina langu ni Awadh Rashidi. Rais wa shirikisho la Urusi Vladimir Putin ameahidi kufuta deni la dola bilioni 23 kwa nchi za Afrika, huku Moscow ikitenga rabo milioni 90 kwa ajili ya shughuli za maendeleo barani Afrika. Akizungumza katika hotuba yake ya kufunga mkutano wa kilele wa Russia Africa uliofanyika hapa mjini St Petersburg, Urusi, Rais wa shirikisho la Urusi amesema katika kipindi cha miaka 3 ijayo, ushirikiano wa Urusi na Afrika, Moscow itashirikiana na Afrika katika uhusiano wa kimkakati katika maeneo ya usalama, hususan wa kupambana na ugaidi, nishati, chakula, elimu, utamaduni, michezo na maeneo mengine. Kwa upande wake, Rais wa Komoro Azali Assoumani, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU, amesema Afrika imeridhishwa na makubaliano aliyoyasaini na Urusi, kwani ni ya maslahi kwa pande zote mbili. Rais Azali Assoumani amesema pia Afrika inahitaji ushirikiano wa kiteknolojia ili izalishe yenyewe na si kutuma nje malighafi, jambo linalopunguza mnyororo wa thamani, huku pia akikazia kuendelezwa kwa soko huria kwa biashara kati ya Urusi na Afrika. Katika hatua nyingine, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Moscow iko tayari kutafuta suluhu la kidiplomasia kwa mzozo wa Ukraini, lakini Kiev na waungaji mkono wake nchini Marekani na NATO wanakataa kuzungumza na Moscow. Rais Vladimir Putin amesema tofauti zote lazima zitatuliwe katika meza ya mazungumzo. "Tatizo ni kwamba wao Ukraini wanakataa kuzungumza nasi," Rais Putin alisema na kuongeza, utawala wa sasa wa Ukraini pia unakataa mazungumzo na ulitangaza hilo rasmi msimu wa vuli uliopita, Rais Putin alikazia. Kulingana na kiongozi huyo wa Urusi, amedai kwamba mzizi wa mzozo kati ya Moscow na Kiev ulikuwa kuundwa kwa vitisho vya usalama wa Urusi vilivyoshadadiwa na Marekani na NATO. Hata hivyo, Washington na washirika wake pia wanakataa mazungumzo juu ya masuala ya kuhakikisha usalama sawa kwa pande zote, ikiwa ni pamoja na Urusi. Putin amesema na kuongeza, "Tumesema mara nyingi na nimesema rasmi kwamba tupo tayari kwa mazungumzo hayo, lakini hatuwezi kuwalazimisha mazungumzo hayo." Rais Vladimir Putin ameongeza kuwa kuna haja ya kuwa na mazungumzo ya pande mbili, hivyo jumuiya ya kimataifa ishawishi Ukraine kushiriki katika mazungumzo. Rais Putin amesisitiza kuwa Moscow inawashukuru marafiki wa Afrika kwa juhudi zao za kutafuta suluhisho la amani kwa mzozo wa Ukraine. Ujumbe wa viongozi wakuu wa Afrika na maafisa kadhaa, ikiwa ni pamoja na marais wa Afrika Kusini, Senegal na Zambia, walitembelea St Petersburg na Kiev katikati ya mwezi Juni ili kupendekeza mpango wa amani wenye pointi 10 kwa Rais Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky. Mpango wa amani wa Afrika unatoa wito wa kudhaminiwa usalama na usafirishaji huru wa nafaka kupitia Bahari Nyeusi pamoja na kuachiliwa kwa wafungwa na kuanza kwa haraka kwa mazungumzo ya amani miongoni mwa mapendekezo mengine. Katika mahojiano na shirika la habari la RIA Novosti siku ya Alhamisi, Rais wa Komoro Azali Assoumani, ambaye anahudumu kama mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU na ambaye alikuwa sehemu ya ujumbe wa amani, alisema yeye na wenzake bado hawajapokea uthibitisho wowote wa kuridhisha wa Zelensky kushiriki katika mazungumzo na Urusi. Mwezi uliopita, kiongozi huyo wa Ukraine alisisitiza msimamo wake kwamba mazungumzo na Moscow yanaweza tu kuanza baada ya vikosi vya Urusi kuondoka katika eneo lote la Ukraine ndani ya mipaka yake ya mwaka 1991, ikiwa ni pamoja na Crimea. Rais Vladimir Putin amesema Urusi imeyakataa matakwa ya Zelensky na kuyaita sio ya kweli, ikisema kuwa hiyo ni ishara ya Kiev kutokuwa tayari kusuluhisha mzozo huo kwa njia ya kidemokrasia. Kulingana na Rais Vladimir Putin, hatua hiyo inaiacha Moscow bila chaguo lolote ila kuendelea kufanya kazi ili kufikia malengo yake nchini Ukraine kupitia njia za kijeshi. Awadhi Rashid, Rubaa za Kimataifa, Arusha One Radio.